Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba Mahakama Kuu mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ilitupilia mbali agizo la kusitisha mazishi ya marehemu Kelvin Kiptum baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 22 kuwasilisha kesi mahakamani akidai kuwa amezaa mtoto na Kiptum na kuwa angetaka mahakama iamuru sampuli za DNA zichukuliwe kwanza kutoka kwenye mwili wa marehemu na uchunguzi wa msimbojeni, yani ukipenda DNA, kufanywa ili kuthibitisha kuwa mwanaye ni mtoto wa Kiptum. Jaji Robert Wananda ametupilia mbali ombi ambalo lilikuwa limewasilishwa na Edna Awuor Otieno akibainisha kuwa matayarisho ya mazishi ya marehemu Kiptum yamefika kilele. Kuhusu suala la mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7, Jaji Wananda amesema kwamba kuna njia nyingine za kisheria ambazo zinaweza kufuatwa ili kuthibitisha baba wa mtoto huyo. Otieno anadai kumzaa mtoto msichana na Kiptum, akitaka mahakama isitishe mazishi hayo hadi pale atakapotambuliwa pamoja na mtoto wake kama watakavyonufaika katika ugavi wa mali ya mwenda zake na vile vile katika shughuli ya mazishi. Otieno aliyekuwa amewasilisha cheti cha dharura mahakamani kupitia wakili wake Joseph Ayaro alidai kuwa familia ya Kiptum ilikataa kumtambua yeye na binti yake.
Shall therefore not have been curtailed simply because this court has declined to grant the orders sought.
Dina Awuor. Tumekuja kotini juu tulipata mtoto na the late Kelvin. Alikuwa anataka kusaidiwa juu amekuwa akisaidia mtoto na saa hii juu hayuko, sijui nani atakuwa ananiendelezea kusaidia mtoto. Sasa nilikuwa naomba tu mtoto yangu aweze kusaidiwa pia yeye, juu pia mimi nilipata mtoto na Kelvin.
Mtoto ako na miezi ngapi?
Mtoto ako na 1 year 7 months
Okay.
na amekuwa akimshughulikia tangu azaliwe hadi the day yenye alifariki.
Na mara.
Zungumza na yeye hiyo Sunday, akaniambia anakuja Eldoret, alafu jioni akifika atakuja na pesa anipea, alafu niende ninunulie mtoto mahitaji yenye alikuwa anahitaji. Yeah. Naomba koti wanisaidie kushughulikia mtoto ijulikane alikuwa wake, ndio aendelee kusaidiwa kama wale watoto wake wengine.
Na tukiwa bado kwenye masuala hayo ni kwamba kocha